Serikali ya China imeanzisha vituo vya polisi katika taifa la Nigeria na zaidi ya nchi nyingine 20 katika bara la Ulaya, Amerika, Asia pamoja na Afrika katika kile kinachoelezwa kuwa ni kampeni kubwa ya kupambana na visa vinavyoongezeka vya ulaghai na uhalifu wa mawasiliano ya simu unaofanywa na raia wa China wanaoishi katika nje ya taifa hilo. Hayo yamo katika ripoti ya uchunguzi ambayo imepewa jina la 110 Overseas Chinese Transnational Policing Gone Wild. Kituo cha polisi cha China kinachojulikana kwa jina la Service Station kipo katika jiji la Benin katika taifa la Nigeria na katika nchi nyingine mbili barani Afrika ikiwemo Maseru katika taifa la Lesotho pamoja na mji wa Dar es Salaam katika taifa la Tanzania. Nyingine ni pamoja na vituo 35 vya huduma katika nchi 16 za Ulaya, vituo 10 vya huduma katika nchi 6 za Marekani na vituo 5 vya kutoa huduma katika nchi 5 za Asia. Mamlaka ya Uchina imedai kuwa tangu Aprili mwaka 2021 hadi Julai mwaka 2022, raia 230,000 wamerejeshwa katika taifa lao kujibu mashtaka ya jinai. Ripoti hiyo ya uchunguzi imezitaja nchi 9 zinazokumbwa na matukio ya udanganyifu mkubwa, ulaghai wa simu na uhalifu wa mtandao yanayofanywa na raia wa China na hatua zinazochukuliwa dhidi yao ikiwemo kutoruhusiwa tena kukaa katika nchi hizo.